Well, away from politics, police in Eldoret are investigating the murder of a middle-aged woman alleged to have been killed by her boyfriend on Monday night.
Now, the victim, identified as Fiona Kisuya, is said to have succumbed to injuries inflicted on her in the head and hands at their home in Mariakani in Kapsoya estate, that is in Uasin Gishu County.
Elvis Koskei has a story for us.
The suspect, identified as David Chiloba Achala, was arrested after he allegedly killed and decapitated the body of his lover at Kapsoya area in Uasin Gishu County. The body of the deceased was mutilated, partly burnt and stuffed into a water tank by the estranged boyfriend, according to a neighbor, Aaron Kipyego.
Yapi yaliweza kutendeka kwa mujibu wa wewe, labda kwa yale ambayo unayajua?
Huyo kijana alikuja kwangu asubuhi akaniambia, "Aaron, kuja hapa na kuamini sana. Najua utasema maneno nitakwambia." Nikamwambia, "Sawa, wewe twende uniambie. Wewe unakuanga brother yangu, huwa tunaongea wakati wa shida yote, huwa tunaongea naye." Fika hapa nika kama umeua mtu sitakusaidia. Nikamwambia, "Huyu msichana ametoshanaje kwa hii bag?" Akaniambia, "Si ni mdogo sana, nishamfix yeye kwa bag." Mimi nikafikiri ni jokes kwanza, sikuchukulia hata kaa serious.
Alienda akaenda akamtoa kwa bar, wakakuja kama anamtusi. So the girl was like, "Your phone was off, I've been looking for you." Then akamvuruta akamleta, akakuja wakakaa kwa bar. So leo ndio nasikia Kenya amefanya, ndio nimeshangaa sana. Na I think it is a lesson tumelearn tukiwa wasichana, ukiwa mama, mtu kama huyo alikuwa ana operate under drugs. So ukiona mtu kama huyo ako capable ya kufanya anything, anaweza fanya tu kitu yoyote.
Alafu na kichwa ni kama ilikuwa sijui imekatwa, lakini nimeona hiyo nywele ambayo ilikuwa imeshukwa ni kama ilikuwa kando, alafu ni kama alikuwa anajaribu kuichoma.
Mwili ilitolewa ikapelekwa MTRH mortuary ikingoja postmortem. Bado polisi wanaendelea na uchunguzi.
According to close friends of the estranged family, Achala was deported into the country last year from the United States of America, where he had been staying. Elvis Kosgei, KTN.